Ni freedom.
Ilikuwa ni kisa cha paka mshike panya, mwalimu mkuu akiwindwa na wazazi na baadhi ya walimu wenzake.
Piga. Piga.
Mwalimu akidaiwa kutowajibika shuleni na baada ya kuchoka kufuatwa.
Nipiga. Nipige. Mbona mnataka kuniharibia jina?
Mwambie sawa kupiga, acha kupiga.
Piga, piga.
Mwalimu mkuu Geoffrey Wahome anadaiwa kutofundisha darasa la 5 na 6 masomo ya Kiswahili na elimu jamii tangu mwaka huu uanze, na isitoshe
Yeye anakujaga na bomba kila siku.
na fununu zilipofika katika shule hii ya msingi ya Mumoi kuhusiana na madai yaliyokuwepo.
Kuanzia Januari hatujaisoma, yani ndio tulipia vitabu tusome, tukasoma kidogo zikokotwa game zote.
Kulingana na walimu wa shule hii, wanadai kwamba mwalimu mkuu wa shule hii anachangia pakuu kudorora kwa elimu shuleni humu.
And the funny thing, he is never absent. That's the funny thing. He will stay in the office, move out to outside his office with a chair and bask to the sun. This is what he does. And go to the office and do some other works which you cannot understand. And you cannot understand because how do I understand that a child can go for how many? For since January 2015 up to date, that that child has not learned even a single lesson. What is this?
Huku shinikizo la kumtaka mwalimu mkuu wa shule hii kuhamishwa zikizidi, mwalimu huyu alionekana kutobabaishwa na lawama alizokuwa akilimbikiziwa.
Aondolewe kwa shule yetu ibadilike.
Asijue kwamba wanaoathirika ni wanafunzi wanaokosa elimu ambayo kwao ni haki yao ya kimsingi. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.